Karibu katika hadithi ya Kwani Shingapi, na leo tunaendelea na sehemu ya 4. Hadithi hii imeandaliwa na Abias Mzigua. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu. Sehemu ya tatu iliishia mlango wake Jerry uligongwa na aliyekuwa akipiga hodi alikuwa ni shemeji yake ambaye anaitwa Hawa. Ni nini kiliendelea? Basi tuungane sote katika kuitazama sehemu ya 4 ambayo itakuwa na mwendelezo wa kisa kilipoishia. Kiwango chake cha elimu kingeweza kukuruhusu umhukumu kuwa ndicho kilichompa msimamo aliokuwa nao, lakini kuna wasomi wangapi wasiozisaliti pete zao katika vidole vyao? Huenda ni ugumu aliopitia wakati akitafuta elimu hiyo, labda kusomeshwa na mama tena kwa tabu mno ndiyo kulimfanya aheshimu ndoa yake na kumthamini mkewe. Pamoja na mali za kutosha alizomiliki, hakutamani kuzitumia kama chambo ya kuwanasa wanawake na kufanya kile wanaume wengi wanachoangamia kwacho. Jina Jerry lilikuwa mdomoni mwa wasichana wengi kipindi yuko chuoni. Upole wake na uwezo mkubwa wa akili uliwafanya kumtamani kimapenzi. Wengine wakashindwa kujizuia, wakafika kumtongoza, na wengine walivuka mipaka, wakamtegea mitego ya kufanya naye mapenzi kwa lazima. Yote hayo Jerry aliweza kuyafuzu na kubaki katika mstari wake, lakini Waswahili hunena kuwa hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Je, kwa Hawa kugawagawa angeweza kuchomoka? Jerry alifika mpaka mlangoni, aliufungua taratibu. Ni kweli masikio yake yalisikia kilichokuwa sahihi. Aliyokuwa amesimama nje ya chumba kile ni msichana mrembo Mwanahawa. Samahani shemeji, Mwanahawa aliongea huku akifinya-finya vidole vyake na kuigiza kama vile mtu aliyekuwa na aibu. Bila samahani, Jerry alijibu. Sauti yake ilionyesha kutotetereka, ingawa nusu ya mwili wake tu ndiyo ilikuwa ikionekana. Kuanzia kiunoni kuja chini alipaacha ndani kwa kupaficha na mlango ule ambao hakuufungua sawasawa. Dada aliniambia kuwa kama utachelewa sana nikuwekee chakula. Hapana, nitamsubiri tu. Kabla ya Mwanahawa kumaliza kuzungumza, Jerry alimdakia. Oh, sawa. Mwanahawa alizungumza kisha akageuka na kuondoka. Huenda hakujua kuwa shemeji yake bado alikuwapo pale mlangoni au alilitambua hilo. Alifanya kusudi, maana mwendo aliotoka nao Mwanahawa ulitosha kabisa kufanya hesabu za 50 100 na chenji kusalia. Ulikuwa ni mtetemesho wa kuiharibu dunia na sayari zote zilizoikaribia. Jerry aliduaa kwa sekunde kadhaa bila ya kumshinda shetani na kuingia ndani mwake. Pambano lile fupi na zito kati yake na shetani liliacha uvimbe wa muda katikati ya mapaja yake na kufanya taulo litutumuke mpaka alivyorejea kuketi na kuendelea kusoma kitabu chake. Ila unadhani kitabu chenyewe kilisomeka sasa? Ule mtingisho wa vilima viwili alivyojaliwa Mwanahawa kwa nyuma ulijirudia akilini mwake. Nini tena hii? Hakuelewa. Nusu saa baadaye Happy alirejea nyumbani. Muda huo walikuwa katika meza wakipata chakula cha usiku. Mwanahawa hakupenda kujichanganya nyakati zote ambazo wanandoa hao wako pamoja. Hakutaka awe kizingiti kwao, wakashindwa kufanya yale walioyapa cheo kwa kuwa ni mahaba. Pia alikuwa akipata wakati mgumu kutazama watu wakilishana na kulegezana viungo vya miili, ili hali yeye hakuwa na hata wa kumpa pole kama ingetokea akapaliwa. Yeye hula jikoni na akimaliza moja kwa moja huenda zake kulala. Siku hiyo akili yake ilikuwa ipo katika habari ya mawazo yaliyojaa wasiwasi. Haikuwahi kumtokea kuwa karibu na mwanaume akamlegezea macho kama alivyofanya kwa Jerry na ishindikane kumteka. Iweje leo? Mwanahawa alihisi huenda uzazi wake ulimpotezea baadhi ya kiwango cha uzuri alichokuwa nacho awali. Akainuka na kuelekea mbele ya kioo kama ilivyokuwa kawaida yake, akavua nguo na kuanza kujitazama vizuri. Ah, mie mzuri bana, alijisemea kwa kuridhika akilini na kurejea kitandani. Akajilaza chali, alitafakari kwa sekunde kadhaa, akabinuka tena na kurudi kifudifudi akiwa mtupu mithili ya aliyetoka kuzaliwa. Hakuwa na wasiwasi kwa kuwa upepo wa chumba chote kile alikuwa akiufaidi peke yake. Hali hiyo ilimwacha adumu katika kutafakari.
Akilini mwake kulijaa vitu vitatu: mwanaume, mwanaume na mwanaume. Alihitaji wa kumsuuza roho. Happy na mumewe Jerry walishamaliza kutafuna kile kilichotoka kupikwa na Mwanahawa. Wakati wote huo walikuwa juu ya kitanda chao tayari kwa kufanya kile kilichowasukuma kufunga ndoa. Huo ni muda sahihi ambao Happy alikuwa akiutumia kumweleza baadhi ya mambo mumewe, lakini leo hiyo ilikuwa ni tofauti kidogo. Jerry alikuwa na la kumweleza yeye mkewe. Alianza na kukohoa kidogo, kisha akamshika Happy aliyokuwa amelala kifuani mwake. What? Leo nimechoka love. Happy alimjibu kwa kudeka. Alihisi mumewe alikuwa akihitaji utakaso wa kimwili. Unajua yule mdogo wangu, Jerry aliongea jambo tofauti na alilokuwa akihisi mkewe. Yes, Frank au? Yeah, Jerry aliongea. Kesho ameniambia atakuja. Oh, sawa, Happy alijibu kuonesha kutokuwa na pingamizi katika suala hilo. Ila atakuja kuishi hapa mpaka apate kazi. Si unajua amemaliza chuo mwaka jana? Jerry aliendelea. Safari hiyo Happy hakujibu kitu, aliendelea kumsikiliza mumewe. Nililikataa hilo, ila mama amenipigia leo na kunilazimisha mno. Kwa nini ukatae sasa? Happy alidakia akijiinua kidogo na kumgeukia mumewe kwa mshangao. Nyuso zao zikawa zimekurubiana huku wakiwa wamelaliana juu ya kitanda kile cha kifahari. Frank ana fujo sana. Hukumbuki nilikwambia kuwa alimtia mimba mwanafunzi pale mtaani? Bila pesa tulizohonga, unadhani angekuwa wapi? Na ashukuru tulibahatika kuitoa mimba ile kwa usalama, Jerry alijibu na kuonesha kunung'unika. Ujue nini mume wangu? Happy alishamuona mumewe jazba zilikuwa zimepanda. Alipoa akawa anampapasa kifuani mwake na kumwambia, tumemwamini huyo mdada, tunaishi naye hapa, hatujui wapi katokea, hatujui ndugu zake, ila tumefanya hisani kumsaidia. Sembuse mdogo wako. Halafu kingine baby, nyumba yetu itazidi kuchangamka, hatutokuwa bored anymore. Happy alimaliza kwa ung'eng'e mzito uliomtoka kinywani mwake. Kwa hiyo wewe umeridhia Frank aje hapa? Ya, kwani shingapi? Nyoyoni mwao waliridhia kwa mara nyingine kuupokea ugeni. Hawakujua walikuwa wakifananisha ndimu na pilipili kwa kuhisi mbegu zake ndizo zizidishazo ukali. Hawakujua na huenda hawakutamani kujua. Basi mtazamaji, na hiyo ndiyo tamati ya sehemu ya 4. Ni nini kitaendelea sehemu ya 5? Mimi na wewe hatujui, lakini hapa tumeishia pale ambapo Frank anakaribishwa tena katika jumba lile, huku Hawa naye akianza harakati zake za Hawa kugawagawa. Mwandishi wa simulizi hii ni Abias Mzigua, ninayekupenyezea katika masikio yako ni mimi Victor Ford Mwakabungu. Bila kusahau kubonyeza alama ya subscribe,